Ni wazi kuwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anamezea mate kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Barani Afrika.
And I intimated to him that if there should be interest, I will myself be keen to serve the continent of Africa.
Kwenye kikao cha leo na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Raila ametangaza kuwa yuko tayari kwa kinyang'anyiro hicho cha kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Barani Afrika.
And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union.
Kwa upande wake, aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo ameunga mkono pendekezo la Raila kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Barani Afrika, akisema tajriba aliyonayo inampa nafasi nzuri ikizingatiwa alikuwa waziri mkuu.
And I've asked my friend to continue to be a good ambassador and talk to other people elsewhere.
I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. But that, of course, subject to the views, feelings.
Raila amesifia uzoefu wake alipoteuliwa kustawisha miundo msingi barani Afrika, akisema ulimwezesha kufahamu vizuri kuhusu bara hili.
That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country.
Aidha, Obasanjo ameweka wazi walichozungumzia na Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga baada ya kushuhudiwa kwa maandamano ikiwemo kuteuliwa kwa wanakamati kutoka kila upande, akiahidi kuzungumza na Rais William Ruto kuhusu jinsi kamati ile inavyoendelea. Siku za hivi karibuni, Azimio amesimama kidete wakisema lazima Raila ahusishwe kwenye uteuzi wa makamishna wa IEBC.
And I understand that committee have done impressive work.
Iwapo Raila atateuliwa kama mwenyekiti wa mataifa ya barani Afrika, swali litasalia ni je, atawania kiti cha urais mwaka wa 2027?
Juzi nilimwambia Kalonzo, mimi naweza kuunga wewe mkono. Kama wewe ndio watu wamesema wewe unatosha, mimi nitaunga wewe mkono. Wakisema baba aendelee, si baba ataendelea. Hiyo ndio demokrasia. Tusiseme ya kwamba this position is reserved for Raila. Hapana. Raila is not indispensable. Mimi naweza kufanya kazi nyingine. Sinaweza kufanya kazi nyingine.
Zablon Macharia, Undugu TV.